Kutokana na hayo makosa. Sasa tunaelekea mbele kwenye mechi hizi za kombe la shirikisho. Huwezi kucheza uwanja kama Manungu, huwezi kucheza na watu wenye mentality kama waliokuwa nazo hawa wengine. Hizi ni mechi za kikubwa, mnacheza kikubwa, mna enjoy. Na football siku hizi bwana, it's all about kupishana, eh? Umeona juzi Misri walivyokuwa wanawategea Senegal. Senegal wanakuja, wa Misri wametulia, tunasubiri penalti. Mwisho wa siku ubora wamekuja kuamua. Sasa Simba tunakwenda kucheza na hao watu ambao tunapishana nao. ASEC hawatokaa nyuma, wanasubiri nini? Watakuja. Sasa ukipishana na Simba ndo balaa kubwa ambalo unalipata. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ujue inaweza kuwa ngumu kucheza dhidi ya Prison, lakini ikawa rahisi kucheza na RS Berkane, kwa sababu RS Berkane mtacheza kikubwa, sijui mnaelewa eh? Ukipigana na mtoto kuna nidhamu fulani anakuwa nayo ambayo wewe unaona huyu mtoto nitampiga muda wote, mwisho siku shughuli imekwisha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuko tayari, hizi ndio mechi ambazo Simba Sports tunastahili kucheza.
Habari njema kuelekea kwenye mechi hii, mashabiki wameruhusiwa kuingia kwa idadi ya 35,000 bila shaka.
Yep. 35.
Simba katika uwanja wa Mkapa ni eneo lao la kujidai katika michuano hii ya kimataifa. Tumewahi kuishuhudia Simba ikiwa imejaza uwanja, na huu ni wakati sasa wa kuzungumza na wanasimba vile ambavyo watajitokeza.
Yeah.
Kwa Simba tunaoifahamu 35,000 ni mashabiki wachache mno.
Wachache.
Taratibu zimekaaje? Kama tayari viingilio vimepangwa ama bado?
Yes, kwanza tunawashukuru CAF kwa kupitia TFF kwa kuturuhusu kuingiza mashabiki 35,000 uwanjani. Na hii haijaja bahati mbaya, Ahmed. Hii imekuja kwa sababu maalum. Kwa sababu tuna janga la COVID duniani.
Yeah.
Kwa hiyo ili uruhusiwe kuingiza mashabiki uwanjani kuna vigezo lazima utimize. Tulishuhudia hapa kwenye hatua za mwanzo wakati tuko wanne tunashiriki, timu nyingine zote za Tanzania zilikuwa haziruhusiwi kuingiza mashabiki.
Ndio.
Hata zile timu ambazo hazina mashabiki bado hawakuruhusiwa kuingiza mashabiki.
Bila shaka.
Biashara hawana mashabiki lakini hawakuruhusiwa kuingiza mashabiki. Kwa hiyo hata wangeruhusiwa wasingekuwa na hao mashabiki. Azam FC hawana mashabiki lakini hawakuruhusiwa kuingiza mashabiki. Kwa hiyo hata wangeruhusiwa kuingiza mashabiki wasingekuwa na mashabiki. Lakini Simba Sports Club tumeruhusiwa kuingiza mashabiki kwa sababu kwanza CAF wanafahamu uongozi wa Simba unafuata masharti ambayo wanayatoa. Lakini pia mashabiki wa Simba kwa kuwa wameshashuhudia sana hizi mechi za kimataifa na wanauelewa mkubwa juu ya janga la corona, ni rahisi mashabiki wa Simba kuambia na wakafuata masharti. Kwa hiyo CAF wameridhika na sisi, wameridhika na ubora wetu, wameridhika na akili yetu kwamba tunaweza tukafuata masharti, ndio maana wakatupa hiyo ruhusa ya kuingiza mashabiki. Ni mashabiki 35,000 ni wachache kwa Simba Sports, lakini ni wengi kulingana na janga ambalo tunakabiliana nalo. Niwaambie tu mashabiki wa Simba ni hao hao 35 tunatakiwa kuja kwa Mkapa na linawezekana hilo. Simba tuko wengi Dar es Salaam nzima hii, Tanzania nzima. Kwa hiyo tukuje kwa Mkapa, tuje tuiangalie timu yetu ikienjoy football. Na tiketi tumeanza kuuza rasmi leo. Tangu jana tulianza kuuza kwa njia ya mtandao, lakini hii leo tumeanza kuuza kwenye vituo. Na tunawasisitiza ama tunawaomba mashabiki wetu wanunue mapema. Na siku hizi unajua tiketi sio zile za nani kama za daladala, kwamba ukikaa nayo itafutika, sijui wife ataifua.
Mkaratasi ya.
Hapana, siku hizi ni kwenye kadi. Kwa hiyo ukinunua mapema unakaa nayo, hakuna wasiwasi hata kidogo. Nunua mapema leo, nunua mapema kesho, weka kadi yako. Jumapili ukiamka asubuhi unapiga mswaki, unavaa jezi yako kwa Mkapa.
Mambo ya kidijitali.
Mambo ya kidigitali.
Sawa,
Mashabiki wenyewe tunao hapa.
mashabiki tunao na ndo tunakuja kwao bwana. Bwana, vipi maandalizi wazee wa vigoma?
Kama kawaida.
Na maana mnaingiaga pale na shangwe lenu moja hatari sana.
Umeona eh? Mimi niseme tu niwaombe mashabiki wa Simba.
Bwana, kwanza hiyo sio sauti yako tunayojua. Hiyo sio sauti, iko chini sana. Tunataka sauti yako yenyewe.
Wanataka ile yenyewe.
Yenyewe.
Nataka aanze kwa
Hatari.
Na akimaliza hapo atupigie ile wana Simba.
Tutapasua maiki.
Ndio.
Oh, hatari sana hii.
Sisi hao.
ndio maana nikasema wazee wa vigoma wana vigoma vyao vile.
Kabisa. Sio kimya kimya hiyo.
Unajua kuna songi jipya linaitwa Mkanye Mwanao.
Mkanye?
Mwanao.
Mmeingia studio kabisa akapela.
Tulia. Msiwe na pressure. Labda niseme tu mimi niwaombe mashabiki wa Simba.
Wazee wa kujipanga.
Sisi wa Dar es Salaam tunajitosheleza. Wa mikoani anzeni kuchukua kosta zetu zile. Waje tu. Yaani waje. Unajua tukimaliza mechi Tunakwenda kwenye Valentine. Sijui nani nani utavaa tu nguo nyekundu Huwezi ukabadilisha, huwezi ukalikimbia hilo.
Hakuna namna.
Dress code ziko mbili, kuna nyekundu na nyeupe.
Sawa, sasa utavaa
Ndio mule mule.
Wote sisi hao.
sasa Valentine utavaa nini?
Wote sisi hao.
Valentine unavaa nini? Yaani Simba bwana.
Sio tukakuona mchawi ukavaa nyeusi sasa.
Yaani wewe unajua kuna vitu wanakuambia kunguru afugiki, ukimfuga we mchawi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu mashabiki wa Simba, vigoma vipo. Wekundu wa Temino ndani kama kawaida. Kuna watu wanaitwa mpira pesa wapo kama kawaida. Kuna mpira na maendeleo. Yaani mwanzo mwisho sisi, iwe jua iwe mvua, kinalia tu Kigoma pale. Sisi hatuogopi mtu. Alafu mimi vuvuzela langu nadhani mnalisikiaga Kuna vuvuzela mbili tu mle ndani. Zikipigwa hizo lazima uwanja mzima utulie.
Lakini Justin, nyie ndo huwa wa kwanza, timu ikiwa inafanya vibaya nyie ndo huwa wa kwanza kulalamika, povu linawatoka kweli kweli mashabiki.
Ngoja nikwambie kitu. Mashabiki wanaotoa povu kwa ajili ya Simba ni wale mashabiki wanaochagua mechi ya kuja uwanjani. Sisi wengine ifanye vizuri, ifanye vibaya. Nikiwaambia nyie, sisi tulishatembea miaka 4, umeenda huku mgambo wamekupiga, ukirudi huku umepigwa na Kosti, tunazomewa. Sisi tulishazomewa mpaka saa 7 za usiku, tukajua watu wamelala.
No.
Kosta imekatiza tu. Sisi hatuogopi dudu wala mende. Kuna siku moja tumepigwa mapinduzi Zanzibar, tukapanda ile boti ya usiku wanaita Flying Horse. Tumezomewa saa 10 alfajiri na wavuvi
Bandarini.
Watu wamesubiri.
huko, watu wanatusubiri na hatujavaa jezi. Hebu niambie.
Unajua kinachoshangaza hapo kwa Justin, mkiwa mnaenda uwanjani hivi, kwa mfano kama mikoani, tumia sana experience ya mikoani, mkiwa mnatoka hotelini mnaenda uwanjani, mnashangiliwa sana yani kila mnakopita yani.
Kwa hiyo mlirudi kimya kimya.
Lakini mkifungwa, mkipita njia ile ile mnazomewa sana.
La la la.
Jiuliza wanaozomea wametoka wapi?
Umeona? Sasa siku hizi na sisi tumekuja na staili mpya. Ukisema hao na sisi tusema hao. Umeona? Kwa sisi tunazomea pamoja.
Nazomea pamoja.
Ili furaha yote iwe pamoja. Lakini niwaombe tu wana Simba, sisi ni mwaka wa furaha. Sasa hivi hakuna kale kamchezo ka kusema tunacheza na Mbeya City, tumezoeana. Sasa hivi ndio watu waje waangalie ukubwa wa Simba.
Sawa, Kisugu.
Ya, kwanza mimi nashukuru kunikaribisha Wasafi, nimekuwa mwenyeji sana hapa kwa sababu muda mwingi nakuja mara nyingi katika mashindano kama haya. Lakini mimi naweza kusema kwamba tunapokwenda kucheza na Ivory Coast, naweza kusema tunakwenda kucheza mechi ya kisasi.
Chaneli yetu hii.
Kwa umri wangu ukiniambia wa Ivory Coast tuna kisasi nao, kwa sababu na kumbukumbu nzuri ni watu ambao walitusababisha tukose hili kombe mwaka 93 tulipocheza na Stella Abidjan.
Yana vijana.
Kwa hiyo nawaambia mashabiki wenzangu, tunakwenda kulipa kisasi cha kukosa kombe la shirikisho katika bara la Afrika, wakati huo linaitwa kombe la washindi, linadhaminiwa na yule bwana alikuwa rais wa Nigeria Masudi Abiola. Sasa kwa hiyo kwamba nawaambia kwamba tuje uwanja wa Taifa, bei zilizowekwa reasonable, kila mwana Simba anaweza kuzicontrol hizo bei na kuweza kwamba kufika uwanjani kuja kusupport timu. Kwa sababu gani nasema? Sisi ndio watu wa kwanza kuweka rekodi kwenye nchi. Sisi ndio watu wa kwanza kuweka rekodi kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Kombe la shirikisho kulileta katika Afrika Mashariki na ya Kati lililala pale BOT pale. Sisi Simba ndio tulileta. Kwa bahati mbaya mechi na matokeo yake, wale mabwana walituotea wakatupiga goli 2 chini ya Borizozo, tukatoka pale tunalia. Sasa tunahitaji kesho kutwa kwenda kusupport team ili kwenda kurudisha furaha ambayo inatufuta machungu ya mwaka 93.
Na
Kwa hiyo kikubwa wana Simba, kwa sababu unajua unapozungumzia Simba kila mmoja ana pati yake ya uchezaji. Ahmed ana pati yake, mashabiki wana pati yao, management, kila mmoja ana pati yake. Kwa hiyo pati ya kesho kutwa ya mashabiki ni kwenda kutoa support kwa timu yetu, kwenda kujaa uwanjani, kupeleka vibe, kuhakikisha kwamba tunakwenda vibe letu, kupeleka pressure kubwa kwa wachezaji wetu, kupeleka spirit ya hali ya juu kwa wachezaji wetu, ili kuhakikisha kwamba tunachukua point 3, kwa sababu hii ni ligi ambayo tunatafuta point, si mchezo mchuano, hii ni ligi.
Yeah.
Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Simba, leo ukiamua kuchanga hata shilingi 500 500 mpaka tarehe 13 5,000 inafika. Unajua? Hii inaonyesha wana Simba management namna ambavyo inavyotazama mashabiki. Kwa sababu unajua mechi ya kwetu hata viingilio walikaa management kuweka, wakaona kwamba tuweke kiingilio cha namna gani kiasi kwamba mwana Simba anaweza kukimudu.
Kaweza.
Kwa hiyo mimi naomba kutumia nafasi hii sana kuomba mashabiki wenzangu kuja uwanja wa Taifa, pia watu wa mpira waje uwanja wa Taifa, tuje kuisupport Simba Sports Club, Tuje kuisapoti nchi kwa sababu sisi ndio wawakilishi pekee tuliobaki Tanzania. Sisi ndio wawakilishi pekee tuliobaki Afrika Mashariki na ya Kati. Sisi ni majiant wa football katika bara la Afrika, pia Afrika Mashariki na ya Kati.
Na kwenye kuongezea hapo hapo, tarehe 13 hakuna mechi yoyote Tanzania ambayo inacheza. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wengine watakuwa nyumbani kwa sababu hawana sehemu ya kwenda at that particular day. Lakini mashabiki wa Simba tuna sehemu ya kwenda ambayo ni uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ukikaa nyumbani manake unawaunga mkono wale ambao hawana pa kwenda.
Na itakuwa Jumapili.
Itakuwa Jumapili. Kwa hiyo lazima uoneshe tofauti. Unajua mkiwa kuna mtihani wa form 4, form 4 na form 1 tofauti yake ni kwamba form 4 siku hiyo atavaa uniform atakwenda shule, form 1 atakuwa nyumbani. Kwa hiyo siku ya hiyo mechi maana yake ni kwamba ukikaa nyumbani wewe tunakuhesabia ni shabiki wa Mtibwa, ni shabiki wa Kagera, ni shabiki wa nani.